Dada yake na Diamond Esma, baada ya kuonekana maneno yamekuwa ni mengi kwa mashabiki, ameombwa kupumzishwa tena. Ni baada ya mashabiki kuanza kuchochea ugomvi kati ya yeye na Zuchu, ikionekana kwamba miongoni mwa watu ambao wanatengeneza maneno ya chuki na kufanya pia Zuchu asipendwe na Mama Dangote ni Esma Platnumz. Mpaka sasa imani imekuwa ni kubwa kwamba anayetengeneza uchochezi na anayefanya pia Zuchu asipendwe na Mama Dangote ni Esma, kwa sababu ugomvi unaoendelea kati ya Zuchu na Esma hatujajua chanzo ni nini, lakini Esma na Zuchu hawaongei. Yani huu ni uhalisia ambao tunaufahamu kabisa, ndo maisha na ndo familia ambayo kwa sasa ipo katika changamoto hiyo. Esma na Zuchu bwana, kwa sasa ni kama paka na panya. Sasa baada ya Esma pia kuingia kwenye ugomvi na chuki na Zuchu, ni lazima ataambukiza na kutengeneza sumu kwa mama yake mzazi, na ndio maana kwa sasa Esma hana shobo na Zuchu katika jambo lolote. Yani aidha kwa sasa Zuchu ana mimba, huwezi ukamwona Esma akiwa anajishobokesha. Yani hata kama Zuchu awe na jambo lolote ambalo litakuwa ni kubwa lenye kuhitaji sapoti, basi hautokuja kumwona Esma kwa sasa akiwa anajishobokesha, na ndio imekuwa sumu kubwa ya Mama Dangote kumchukia tena Zuchu, kwa sababu kama mtoto wake ana ugomvi na Zuchu, moja kwa moja kwamba ni lazima tu naye Mama Dangote ataweka chuki na kuendeleza kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na mtoto wake Esma Platnumz. Sasa baada ya kauli hizo kusambaa na mashabiki pia kulifahamu na kuanza kumtukana kwenye akaunti yake ya Instagram, amekuja na kuweka wazi kwamba hataki kuzungumziwa. Yani kwa sasa amekumbwa na skendo mbili Esma. Skendo ya kwanza ni ishu ya mtoto wake kuonekana pia katika utofauti kidogo, na pia hii ni ishu ambayo kidogo imemuumiza sana Esma baada ya kuona kwamba watu wanamsema sana mtoto wake kwamba ana matumizi mabaya ya mlo, yani anakuwa kupitiliza, yani the way ambavyo tumbo lake lilivyo unene ni kama unawaboa mashabiki. Sasa ishu nyingine ambayo pia aliamua kwa ujibu ni ishu ya mtoto wake kusemwa na kutukanwa kwamba anakula kula ovyo, na ishu nyingine ilikuwa ni ishu ambayo ya Zuchu kuonekana kwamba yeye ndo ametengeneza ugomvi na pia ndo chanzo cha kufanya mama yake ambaye ni Mama Nasibu kumchukia Zuchu. So ndo haya ambayo kwa sasa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini huku akiwaomba mashabiki wampumzishe na.